Ya Guga pamoja na Gogo, na kwa sababu jamii ilifikiri kuwatembelea siku hiyo tarehe 29 mwezi wa ngapi? Wa pili. Na kwa hii dunia watu wakifikiri kukutembelea mambo ni matatu, lakini si ile ya siasa, mambo ni matatu. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18, Biblia inasema watu wakikutembelea inastahili furahini siku zote, oboiboitu eng kiy age tugul. Kwa hivyo vile waliwatembelea, nafikiri Gogo alipata furaha na siku zikaongezeka. Na mtu mwenye anakosa kutembelewa hakuna furaha. Na mi naomba kila siku kama Wakristo tufurahi siku zote. Changamoto ni mingi, iko Gen Z, iko maneno haya yote, lakini Biblia inasema tufurahi siku zote. Jambo la pili, kuna maneno hatuwezi furahi, ombeni bila kukoma. Kwa hivyo tunaambia Gogo pamoja na Guga, wale ambao waliwaletea furaha, muwaombee bila kukoma. Na hata wazee, changamoto ni mingi, lakini tuombe bila kukoma. Na jambo la mwisho, katika kila jambo tushukuru. Hata mi nashukuru kwa wazee wa St. Barnabas Soimining. Hakuna ushirika ingine ya wazee ambayo imeendelea zaidi ya miaka 3. This is unique. Tena ni Jumapili bila kukoma. Licha ya changamoto haya, bei ya vitu imepanda, lakini mnaendelea. Ni kushukuru Soimining, kushukuru hao wapendwa kwa kujitolea, na pia kushukuru kanisa letu. Mungu wa amani awabariki. Na tunapoendelea na shughuli hizi, tukumbuke wakati watu wanatutembelea, kunastahili kuwa na furaha, maombi na shukrani. Na mturuhusu tuombe, tusimame sote. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Twakushukuru Baba Mwenyezi kwa shukrani ambaye wapendwa wameweza kubariki sisi kama watumishi wako. Baba mwema, bariki jamii hii, bariki mzee pamoja na mama, bariki na watoto wao na wajukuu, hata wale wageni waliowatembelea na jamii yao kuwashukuru. Tunaomba Baba Mwenyezi, wape furaha, na kwa maombi tunaomba ukutane na mahitaji yao, na Baba Mwenyezi, wape shukrani kila wakati, na hata kwa kikundi hiki cha Kama na Men's Fellowship cha kanisa letu la St. Barnabas Soimining, uwabariki. Na hata Baba mwema, tunapoachana na kufumkana, baraka na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ibakie juu ya jamii hii na iandamane pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.